Tunaweza tukasema ni back to back kwake Ibraah baada ya kuona ameachilia ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Tubariki akiwa amemshirikisha mtu mzima Whozu pamoja na Billnass Nenga. Ni wiki 3 tu ambazo zimepita, Ibraah alikuwa ameachilia kibao chake ambacho kilikuwa kinaenda kwa jina Mchuchu. Tunaweza tukasema ameamua sasa muda huu kwamba asiache gap lolote kwenye Bongo Flava ama kwenye trending, na ni miezi 4 tu ambayo alikuwa ameachilia goma lake ambalo alikuwa amemshirikisha mtu mzima Harmonize ambalo kiukweli lilienda viral na mpaka sasa linazidi kufanya vizuri. Ngoma hiyo ambayo inaitwa Dharau na inafanya vizuri na views zaidi ya milioni 6 kwenye mtandao wa YouTube. Bwana, ngoma hii ambayo Ibraah ameamua kuiachilia, ukiangalia kuna miondoko fulani ambayo hatujamzoea kabisa kutoka kwake Ibraah, na kiukweli ni ngoma ambayo kiukweli imekuja kwa utofauti wake, lakini kwenye upande wa producer amekaa mtu mzima S2 Keys, na unafahamu kwamba S2 Keys akiweza kukaa kwenye upande wa kuproduce wimbo, wimbo huo lazima uje na utofauti wake. Kiukweli binafsi nimeupenda wimbo huu na nafikiri anaweza akaachilia video hivi karibuni mapema, kama sio leo, kesho, kesho kutwa. Tuendelee kumfuatilia, tuendelee kumsupport mziki mzuri wa Bongo Flava kwake Ibraah. Nini maoni yako kuhusiana na ngoma hii mpya ambayo Ibraah ameweza kuiachilia? Hii ni Coven TV, endelea kuenjoy.